العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين بما علمنا، وأعنا على تفهيم ما فهمنا، وهب لنا علما نافعا يبلغنا رضاك، وعملا زاكيا يكون عدة لنا يوم نلقاك، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة الجدير. Ndugu zangu, tukiwa katika mwendelezo wa darsa yetu katika kitabu chetu cha Al-Adhkar cha Imamu Nawawi, Mwenyezi Mungu amrehemu. Leo tupo katika babu tashahudi fi salat. Huu ni mlango unaoelezea tashahud katika swala. I'lam anna as-salata in kanat rak'atayn fahasb kasubhi wan-nawafili falaysa fiha illa tashahhudun wahidun. I'lam, jua ewe msomaji na ewe msikilizaji, anna salata, kwamba swala, in kanat rak'ataini, ikiwa ni rakaa mbili, in kanat rak'ataini fahasb, ikiwa ni rakaa mbili tu, kasubhi wanawafili, kama swala ya subhi na swala za sunna. Swala za sunna zinaswaliwa rakaa mbili mbili. Anasema falaisa fiha, hakuna katika swala hiyo, illa tashahudun wahidun, isipokuwa tashahud moja. Tashahud ni ile kukaa kikazi kilichokuwa anachokaa mwenye kuswali baada ya kuswali rakaa mbili. Anasema falaisa fiha illa tashahudun wahidun, hakuna katika hiyo swala isipokuwa tashahud moja. Wa in kanat thalath rakaatin, ikiwa hiyo swala ni rakaa tatu. Wa in kanat thalatha rakaatin, na ikiwa hiyo swala ni rakaa tatu, au arba'an, au ni rakaa nne, fafiha tashahudani, basi katika swala hiyo kuna tashahud mbili, awal wa thani. Kama inavyofahamika, swala yenye rakaa mbili ina tashahud moja, na swala yenye rakaa tatu kama magharibi na yenye rakaa nne kama adhuhuri, al-asri na isha, hizi zina rakaa nne. Wayutasawwaru, inaingia katika picha. Wayutasawwaru, inaingia katika picha, fi haqqi almasbuqi, katika haki ya yule masbuq, maamuma masbuq. Kuna maamuma muwafiq na maamuma masbuq. Wayutasawwaru fi haqqi almasbuqi, na inaingizwa katika picha katika haki ya yule maamuma aliyetanguliwa, thalathu tashahudatin, tashahudi tatu. Yule maamuma ambaye ametanguliwa na baadhi ya rakaa, huyu inavyoingia katika picha ni kwamba huyu atakaa tashahudi tatu katika swala yake, atakuwa na tashahudi tatu.
Wa yutasawwaru fi haqqihi fi salati al-maghrib, inaingia katika picha katika haki yake huyu masbuq fi salati al-asri, katika swala ya al-asri, fi salati al-maghribi, katika swala ya magharibi, arba'u tashahudatin, inaingia katika picha kwamba atakaa tahiyatu nne. Mithlu, mfano, ayudrika al-imama, huyu imamu maamuma ambaye ni masbuq akimwahi imam, ayudrika al-imama ba'da ar-ruku'i fi thaniya, amwahi imamu baada ya rukuu fi thania, katika rakaa ya pili. Wewe kama ni maamuma umemdiriki imamu akiwa katika rakaa ya pili, lakini kumdiriki kwenyewe ni baada ya rukuu, ni baada ya rukuu. Maamuma ili ahesabiwe kuwa ameidiriki rakaa, anatakiwa amdiriki katika sehemu gani? Naam, kwenye rukuu. Amdiriki imamu wake kwenye rukuu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man adraka rukua faqad adraka raka, atakayeiwahi rukuu basi huyo tayari kishaiwahi rakaa. Sasa huyu amemdiriki imamu baada ya rukuu, rakaa ameipata? Hajaipata rakaa. Ndio maana akasema mithlu an yudrika al-imama ba'da ar-ruku'i fi thaniya, katika rakaa ya pili. Fayutabi'ahu, akamfuata yule imamu wake fi tashahudi al-awwali, katika tashahudi ya kwanza. Sawa eh? Kwa hiyo yule maamuma yule anakuwa ana tashahudi ya kwanza, sawa, na imamu naye ana tashahudi ya kwanza, lakini tashahudi ya maamuma inahesabika eh? Inahesabika? Haihesabiki, kwa sababu amemwahi imamu wake baada ya rukuu. Atakaa tahiyatu na imamu wake, lakini yeye ile tashahudi yake itakuwa haihesabiwi. Haya, fayutabi'ahu fi tashahudi al-awwali wathani, atamfuata imamu katika ile tashahudi ya kwanza na ya pili pia. Kwa hiyo atakapomfuata imamu wake katika ile tashahudi ya kwanza na ya pili, yule maamuma atakuwa na tashahudi ngapi? Naam, katika hali ya kawaida atakuwa na tashahudi ngapi? Tumesha imamu kishatufikisha mwisho wa swala, imamu kishatoa salamu. Baada ya kuwa imamu katoa salamu, mimi ambaye nimemdiriki imamu baada ya nini? Baada ya rukuu, mimi ninakuwa na tashahudi ngapi? Tatu. Tashahudi tatu. Umesikia au umekubali aishe? Imeeleweka au bado? Tashahudi ya kwanza ni ile ambayo mimi nimekaa na imamu, sawa? Ile haihesabiki, haihesabiki ile, sawa? Haya, tashahudi ya pili ni ile ya nini inakuwa mbili, sio tatu, mbili, inakuwa mbili au tatu? Tatu, nasema zinakuwa mbili. Ya kwanza ni ile ambayo nimekaa na imamu nimekaa na imamu mimi maamuma, nimekaa na imamu, ile tashahudi ya kwanza. Ile ya kwanza ile mimi haihesabiki, lakini kwa imamu inahesabika.
Alafu na ile ya pili pia kwa imamu inahesabika. Sawa? Kwa hiyo mimi nakuwa na ngapi? Na mbili pia. Mbili kwa mbili. Lakini moja mimi maamuma, ile ya kwanza haihesabiki kwa sababu nimemwahi imamu baada ya rukuu. Sawa eh? Sasa imamu katoa salamu, mimi nadaiwa raka ngapi? Na moja, nasa moja.
Mbili. Rakaa mbili.
Nadaiwa rakaa mbili. Mimi maamuma nadaiwa rakaa mbili. Ndio maana hapa akasema fa idha sallama, anasema fayutabi'ahu fi tashahhudi al-awwal wa-thani, atamfuata imamu katika tashahudi ya kwanza na ya pili. Walam yahsul lahu min as-salati illa rak'a, na haikumpatikania yeye katika swala isipokuwa rakaa moja. Rakaa moja aliyoipata yeye ni rakaa moja. Sawa eh? Shehe, tuko pamoja eh?
Huyo na rakaa mbili ndio kapata.
Naam.
Ana rakaa mbili ndio kapata huyo.
Na ni maamuma
Ndio. Mara anadaiwa rakaa mbili.
aliyo rakaa mbili, aliyoipata raka ngapi?
Ndio. Rakaa mbili ndio kapata, anadaiwa rakaa mbili.
Sio amepata raka moja, amepata raka moja. Twende taratibu.
Hii ya kwanza kuipata.
Hiyo ya kwanza hakuipata.
Ameingia na imamu. Anakuwa kwenye tashahudi ya kwanza.
Amemkuta imamu katika rakaa ngapi?
Katika rakaa ya pili anakaa tashahudi.
Amemkuta imamu katika rakaa ya pili, lakini ile rakaa ya pili ya imamu yeye hakuipata kwa sababu amemwahi imamu baada ya rukuu.
Ndio. Ndio.
Sawa? Imamu amekaa tahiyatu. Sawa? Baada ya kukaa tahiyatu, tahiyatu ya ngapi? Ya kwanza. Na yeye akakaa tahiyatu pamoja na imamu. Baada ya tahiyatu yule imamu kanyanyuka kwa ajili ya kumalizia rakaa moja. Hiyo ni swala ya maghrib. Hiyo ni swala ya maghrib. Kwa ajili ya kumalizia rakaa moja, imamu anatoa salamu, yule maamuma yeye atakuwa ameidiriki yeye rakaa moja. Sawa eh? Sasa baada ya imamu kutoa salamu, yule maamuma ananyanyuka kwa ajili ya rakaa ngapi? Rakaa ya pili. Huyu anaswali salatu maghrib, ananyanyuka kwa ajili ya kuswali rakaa ya pili. Baada ya rakaa ya pili atakaa tahiyatu pale. Sawa eh? Inakuwa ngapi? Kwa mlolongo wa zile inakuwa ya tatu eh? Akishakaa tahiyatu ile ya kwanza, anaswali salatu maghribi, huyu atanyanyuka kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya rakaa ya rakaa moja, rakaa moja. Baada ya kuswali rakaa moja atakaa tahiyatu. Akishatoa nani kaa tahiyatu itakuwa ngapi? Itakuwa tashahudi ya ngapi? Ya nne. Itakuwa tashahudi ya nne. Hii ndio maana yake. Sasa anasema fayutabi'ahu fi tashahudi al-awwal wa-thani wa lam yahsul lahu min as-salati illa rak'a, haikumpatikania yeye miongoni mwa ile swala isipokuwa rakaa moja. Rakaa moja ndio aliyoipata, mbili zimempita. Anasema fa idha sallama al-imamu, atakapotoa salamu imamu. Fa idha sallama al-imamu, atakapotoa salamu imamu, qama al-masbuqu, atasimama yule maamuma ambaye ni masbuq, atasimama kwa ajili ya kulipa zile rakaa ambazo zimempita. Qama almasbuqu liyatia birrak'ataini, ili azilete zile rakaa mbili albaqiyaini, zilizobaki, sababu ameiwahi moja, anadaiwa mbili. Albaqiyaini alayhi fayusalli rak'a, ataswali rakaa moja.
Wayatashahadu aqibaha, atakaa tahiyatu baada ya hiyo rakaa moja, liannaha thaniyatuhu, kwa sababu hiyo rakaa moja hiyo itakuwa ndiyo rakaa yake ya pili. Thumma yusalli athalitha, kisha ataswali rakaa ya tatu. Wayatashahadu aqibaha, atakaa tahiyatu baada ya hiyo rakaa ya tatu. Kwa hiyo atakuwa hapa ameswali, amekaa tahiyatu ngapi? Tatu. Tatu. Katika mfano niliotoa nimetaja nne. Nimetaja nne. Kwa hiyo ima zitakuwa tatu au nne, itategemea amemwahi imamu katika sehemu gani. Amma idha salla nafila, ama atakaposwali swala ya sunna. Amma idha salla nafila, ama atakaposwali swala ya sunna yoyote, fanawa akthara min arba'i rakaatin, akanuia kuswali zaidi ya rakaa nne. Huyo mwenye kuswali ameswali sunna, sawa, alafu katika nia yake akanuia kuswali rakaa nne, kama ule mfano wanasema sadiki ukipenda, wanasema sadiki ukipenda, sisi tumechukua. Wanasema kuna mtu aliingia msikitini akamkuta mdeni wake, akamkuta mtu anayemdai. Yule akasema ehe, yule mdeni wangu kaja. Yule anayedaiwa alipomuona yule anayemdai akanuia kuswali idadi ya rakaa 100 kwa ajili ya kukatisha tamaa yule, akijua kwamba huyu hawezi kuvumilia mpaka hizi rakaa 100 nimalize. Kwa hiyo usali 100 rakaa. Sasa yule mdai yule akaona mpaka hizi 100 ziishi, akaamua kuondoka na hakufikisha 100 kweli. Haja yake ni kumkimbiza yule anayemdai. Sasa anasema idha salla nafila, atakapo swali mwenye kuswali sunna yoyote, fanawa akthara min arba'i, akanuia kuswali zaidi ya rakaa nne. Fanawa akthara min arba'i rakaatin, akanuia kuswali zaidi ya rakaa nne. Walau nawa mi'ata rakaa, lau alinuia kuswali rakaa 100. Walau nawa mi'ata rakaa, lau alinuia kuswali rakaa 100. Falikhtiyaru, basi kauli iliyokuwa teule, an yaqtasira fiha, apunguze katika hizo rakaa 100, ala tashahudaini, juu ya tashahudi mbili. Amenuia kuswali rakaa 100, kwa hiyo kinachotakiwa atakuwa akiswali rakaa mbili, anakaa tahiyatu, anatoa salamu, ananyanyuka, ananuia, anasimama tena, ananuia kuswali rakaa mbili zingine. Fayusalli ma nawahu, ataswali kile au zile ambazo amezinuia, illa rakaataini, isipokuwa rakaa mbili. Wayatashahadu, na atakaa tahiyatu. Anachokusudia hapa ni kwamba kila baada ya rakaa mbili atakuwa anakaa tahiyatu, sio ananuia kuswali rakaa nyingi alafu baada ya hapo anakaa tahiyatu. Hapana, si utaratibu. Thumma yati birrak'atayn, kisha atazileta rakaa mbili, kwa maana kwamba ataziswali rakaa mbili. Wa yatashahadu atashahhuda thani, na atakaa tahiyatu ya pili, wa yusallim, na atatoa salamu. Huyu hapa inavyoonyesha ni kwamba huyu amenuia kuswali rakaa nne. Baada ya rakaa mbili amekaa tahiyatu, kisha akanyanyuka akaswali rakaa mbili nyingine, halafu akafanya nini?
akatoa salamu. Huu ndio utaratibu. Kwa hiyo kaswali rakaa nne kwa tashahudi mbili. Qala jama'atun min ashabina, limesema kundi katika ashabu Shafi'i, la yajuzu an yazida ala tashahudaini, hairuhusiwi kisheria kuzidisha juu ya tashahudi mbili. Kwa mfano mtu amenuia kuswali rakaa sita, rakaa sita, ameswali rakaa mbili, akakaa tahiyatu, alafu akanyanyuka akaswali rakaa mbili nyingine, akakaa tahiyatu. Baada ya hapo akanyanyuka akaswali rakaa mbili nyingine, akakaa tahiyatu. Hivi hairuhusiwi. Ndio maana utakuta katika zile swala tano unakuta zile swala zenye rakaa mbili na tashahudi moja, zenye rakaa tatu kama magharibi ina tashahudi mbili, ya kwanza na ya pili. Swala zenye rakaa nne nne zina tashahudi mbili. Sasa ndio mtu kaamua kuswali rakaa sita, je, anaruhusiwa kuswali zile rakaa sita kwa zaidi ya tashahudi mbili? Anasema la yajuzu an yazida ala tashahudaini, hairuhusiwi kisheria kuzidisha juu ya tashahudi mbili. Unaswali zaidi ya rakaa nne, basi utaswali rakaa mbili, utakaa tahiyatu, alafu utanyanyuka kwa ajili ya rakaa ya tatu na ya nne, alafu utakaa tahiyatu. Baada hapo utatoa salamu, alafu utasimama, utaendelea tena kama umeamua kuswali rakaa nne nne. Wala yajuzu an yakuna baina at-tashahhud al-awwal wa-thani akthara min rak'ataini, na hairuhusiwi kisheria kuwa kati ya tashahudi ya kwanza na tashahudi ya pili kuna zaidi ya rakaa mbili. Kati ya tashahudi ile ya kwanza na tashahudi ya pili kuna zaidi ya rakaa mbili, hairuhusiwi. Zaidi ya rakaa mbili, sio rakaa mbili, zaidi ya rakaa mbili hairuhusiwi kisheria. Wayajuzu an yakuna bainahuma rak'atan wahida, na inaruhusiwa kisheria kuwa kati ya tashahudi mbili kuna rakaa moja, kama ilivyokuwa salatu maghrib. Salatu maghrib ile rakaa moja ya mwisho ipo kati ya tashahudi mbili, na hivyo hivyo ndio maana wale Hanafi wao wanaposwali witri wanatofautiana na sisi Shafi'i. Wao ile witri wanaswali rakaa tatu kama kawaida, lakini wanaiswali witri kwa tashahudi mbili kama salat maghrib. Wanaswali witri rakaa tatu kwa salamu moja na kwa tashahudi mbili, au Hanafi. Anasema fa in zada ala tashahudaini, akizidisha juu ya tashahudi mbili, au kana bainahuma akthara min rak'ataini, au ikawa kati ya tashahudi mbili kuna zaidi ya rakaa mbili, sio rakaa mbili, zaidi ya rakaa mbili, batalat salatuhu, imebatilika swala yake. Ikiwa mtu kati ya zile tashahudi mbili ataleta rakaa zaidi ya mbili, basi swala yake itakuwa imebatilika. Waqala akharun, na wamesema wengine, yajuzu an yatashahada fi rak'a, inaruhusiwa kisheria kuleta tashahud katika kila rakaa. Yani unaswali sunna kwa mfano, unaswali sunna, labda sunna ambayo unaswali ni rakaa mbili, kwa hiyo unaswali rakaa moja, unakaa tahiyatu pale, alafu baada ya hapo unanyanyuka unaswali rakaa nyingine ya pili, unakaa tahiyatu. Ndio maana anasema yajuzu. Waqala akharun, na wamesema wengine, yajuzu an yatashahada fi kulli raka, inaruhusiwa kisheria kuleta tashahud katika kila rakaa. Wal asahhu jawazuhu fi kulli rak'ataini la fi kulli raka, na kauli iliyokuwa sahihi zaidi ni kujuzu au kufaa kuleta tashahud katika kila rakaa mbili, kama tunavyofanya katika kuswali sunna za kablia, baadia, salatul idaini, salatu jumaa, tunaleta tashahud baada ya rakaa mbili. La fi kulli raka, sio katika kila rakaa unaleta tashahud hiyo. Wanasema katika kauli ya sahih, kauli iliyokuwa sahihi zaidi hairuhusiwi. Wallahu a'lam. Wa'lam anna at-tashahhud al-akhira wajibun, najua ewe msomaji na ewe msikilizaji kwamba tashahudi ya mwisho ni wajib, ni lazima. Ile tashahudi ya mwisho ni lazima. Inda Shafi'i, mbele ya Imamu Shafi'i wa Ahmad wa akthar alulama, na wanawazuoni walio wengi. Kinyume chake ile tashahudi ya kwanza ni sunna. Tashahudi ya kwanza ni sunna, na ndio maana ataeleza hapo mbele, anasema wa sunnatun inda Abi Hanifa wa Malik, na hiyo tashahudi ya mwisho ni sunna mbele za Imamu Abu Hanifa na Imamu Malik. Kwa hiyo Imamu Shafi'i na Imamu Ahmad na wanawazuoni wengine waliokuwa wengi wamesema kwamba ile tashahudi ya mwisho ile ni wajib kuileta. Wa sunnatun inda Abi Hanifa wa Malik, na ni sunna mbele za Abi Hanifa na Malik. Wa amma tashahudu al-awwal, amma ile tashahudi ya kwanza, fa sunnatun inda Shafi'i, ni sunna mbele za Imamu Shafi'i wa Malik wa Abi Hanifa wal aktharin, na wengine walio wengi. Wa wajibun inda Ahmad, na ni wajib mbele za Imamu Ahmad. Huyu Imamu Ahmad yeye ile ya mwisho, ile tashahudi ya mwisho ameungana na Imamu Shafi'i kwamba hiyo ni wajib, na hii tashahudi ya kwanza anasema kwamba ni wajibu. Kwa hiyo Imamu Ahmad yeye katika madhahabu yake kwamba tashahudi zote mbili ni wajibu, kama hukuzileta basi swala yako itakuwa imebatilika. Falau tarakahu inda Shafi'i, lau aliacha tashahudi ya kwanza, sio ya pili, ya kwanza. Hii ya pili ni wajibu. Sasa ameileta ile ya kwanza ambayo ni sunna. Nini hukumu ya swala yake? Anasema sahhat salatuhu, imeswihi swala yake, swala yake ni sahihi kwa kuacha ile tashahudi ya kwanza. Walakin yasjudu lisahwi, lakini atasujudu Kwa ajili ya kusahau. Walakin yasjudu lisahwi, atasujudu kwa ajili ya kusahau. Sawaun tarakahu amdan au sahwa, ni sawa sawa aliacha hiyo tashahudi ya kwanza kwa makusudi au kwa kusahau. Katika hali zote mbili, aliacha kwa kusahau au kwa kukusudia hasa, mwisho wa swala yake itabidi alete sijdat as-sahwi. Haya ndiyo maelezo yalivyo. Ndugu zangu, mimi nasoma kitabuni hapa, nasoma kitabu cha Al-Imamu An-Nawawi, sawa. Sasa kutokea wakati mwingine imamu akawaeleza haya waumini, akasema ile si sunna tu, unasujudu vipi sijda sahwi? Si sunna tu. Tumeelezwa haya, unatakiwa ulete sijda sahwi iwapo utakuwa umesahau kuleta ni ile tashahudi ya kwanza, unatakiwa ulete sijdatu as-sahwi. Kwa kawaida kabla ya kuleta ushahidi wa maelezo ambayo mara nyingi katika mlango kwanza huwa anakuja maelezo, alafu baada ya hapo zinaletwa dalili ya yale ambayo yameelezwa katika ule mlango. Sasa haya ambayo yameelezwa hapa juu, ushahidi wake ni upi? Anasema wa amma lafdhu tashahudi, ama tamko la tashahud, fathabata fihi, limethibiti katika hiyo tashahud, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume, rehma za Mwenyezi Mungu na amani ziwe juu yake, thalathu tashahudat, tashahudi tatu. Matamko yamethibiti, matamko ya tashahud yamethibiti katika sehemu tatu. Ahaduha, ya kwanza riwayat Ibn Mas'ud, ni pokezi wa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi, an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu na amani ziwe juu yake. Nasemaje? Attahiyatu. Attahiyatu ni jamu tahiyya. Tahiyya maamkizi mengi, tahiyatun maamkizi mengi, tahiyatun amkizi. Kwa hiyo attahiyatu maamkizi, lillahi ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wassalawatu na rehma nyingi, wattayibat na mazuri pia. Assalamu alaika, amani iwe juu yako, ayuhan nabiyyu, ewe mtume, wa rahmatullahi, na rehma za Mwenyezi Mungu, wa barakatuhu, na baraka zake. Assalamu alaina, amani iwe juu yetu, wa ala ibadillahi salihin, na iwe juu ya waja wa Mwenyezi Mungu waliowema. Ashhadu an la ilaha illa Allah, na shuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan, na ninashuhudia kwamba Muhammad abduhu, ni mja wake, wa rasuluhu, na mjumbe wake. Kwa hiyo hii ni tamko moja katika matamko mengi ya tashahud. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hii Imam Bukhari, wa Muslim, na Muslim, fi sahihaihima, katika sahihi zao, katika vitabu vyao, katika Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim. Ukienda hadithi hii utaikuta. Athani, hadithi ya pili, riwayat Ibn Abbas, ni upokezi wa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awawie radhi wote wawili.
An Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu na amani ziwe juu yake. Attahiyatu, maamkizi, almubarakatu, yenye kubarikiwa, assalawatu, yenye amani, attayibatu, yaliyokuwa mazuri. Assalamu alaika, amani iwe juu yako, ayuha nabiyu, ewe mtume, wa rahmatullahi, na rehma za Mwenyezi Mungu, wa barakatuhu, na baraka zake. Assalamu alaina, amani iwe juu yetu, wa ala ibadillahi salihin, na iwe juu ya waja wa Mwenyezi Mungu walio wema. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na nashuhudia kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah. Rawahu Muslim fi sahihihi, ameipokea hadithi hii Imam Muslim katika sahihi yake, Sahihi Muslim. Kwa ile ya kwanza inapatikana katika Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim, na hii hadithi ya pili inapatikana katika Sahihi Muslim, katika Sahihi Bukhari haipo. Athalith, ya tatu, hadithi ya tatu, fi riwayati Abi Musa al-Ash'ari, katika mapokezi ya Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amuye radhi, an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu na amani ziwe juu yake, annahu, kwamba yeye, baada ya annahu kuna qala au na kwenu kuna annahu
An Rasulillah.
Kuna an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama annahu, naam,
Haipo.
huko haipo, imeishia tu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Haya, attahiyat, maamkizi, at-tayyibatu, yaliyo mazuri, as-salawatu, ya rehma, lillahi, au yenye kurehemewa, lillahi ni milki ya Mwenyezi Mungu, ni milki ya Mwenyezi Mungu. Assalamu alaika, rehma, amani, alaika ayuha nabiyu, iwe juu yako ewe mtume, wa rahmatullahi, na rehma za Mwenyezi Mungu, wa barakatuhu, na baraka zake. Assalamu alaina, amani iwe juu yetu, wa ala ibadillahi salihin, na iwe juu ya waja wa Mwenyezi Mungu walio wema. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na kwamba Muhammad ni mja wake na mjumbe wake. Kwa hiyo katika matamko haya matatu ya tashahud unaweza ukiangalia utakuta kuna tofauti ndogo sana, tofauti ndogo sana. Kwa mfano, lile tamko la kwanza linasema attahiyatu lillah, lakini tamko la pili linasema attahiyatu almubarakatu as-salawatu at-tayyibat. Lile la kwanza linasema attahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibat. Tamko la tatu linasema attahiyatu at-tayyibatu as-salawatu lillah. Naona kuna tofauti ndogo sana.
Lakini kuanzia pale assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ile ya kwanza wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya pili wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ya tatu ashhadu anna wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Katika ile ashhadu, japokuwa kuna tofauti ndogo, lakini tofauti kubwa ipo katika yale maneno ya mwanzo yale attahiyati. Kwa hiyo Muislamu anaweza kutumia yote kati ya matamko haya matatu. Rawahu Muslim fi sahihihi, amepokea hadithi hii Imam Muslim katika sahihi yake. Warawaina fi Sunan al-Baihaqi, na tumepokea katika Sunan al-Baihaqi, hilo ni jina la kitabu, biisnadin jayyidin, kwa sanadi iliyokuwa mzuri. Anil Qasim qal, kutoka Qasim amesema, allamatni Aishatu radhiyallahu anha, amenifundisha mimi mama Aisha, Mwenyezi Mungu amuie radhi. Qalat, amesema, hadha tashahudu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, maneno aliyosema ni haya, hii ndiyo tashahudi ya Mtume, rehma za Mwenyezi Mungu na amani ziwe juu yake. Ipi? Attahiyatu lillahi, maamkizi mema ni ya Mwenyezi Mungu, wassalawatu, na rehma, wattayibatu, na yaliyokuwa mazuri, au wassalawatu, hayo maamkizi ni yenye kurehemewa. Assalamu alayka ayuha nabiyu, amani iwe juu yako ewe Mtume, wa rahmatullahi, na rehma za Mwenyezi Mungu, wa barakatuhu, na baraka zake. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, amani iwe juu yetu na juu ya waja wa Mwenyezi Mungu walio wema. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na ninashuhudia kwamba Muhammad ni mja wake na mjumbe wake. Wa fi hadha faidatun hasana, na katika hili kuna faida mzuri. Wahiya anna tashahudahu sallallahu alayhi wasallam, nayo ni kwamba tashahudi yake Mtume sallallahu alayhi wasallama bilafdhi tashahudina, ipo katika tamko la tashahudi yetu. Sisi tunavyoleta tashahud ndivyo alivyoleta Mtume sallallahu alayhi wasallam. Warawaina fi Muwatta'i Malik wa Sunani al-Baihaqi wa ghairihima bil asanidi sahiha, na tumepokea katika Muwatta Malik. Hili Muwatta ni jina la kitabu cha hadithi. Muwatta ni jina la kitabu cha hadithi na mwenye kitabu chake anaitwa Imam Malik. Wa Sunan Baihaqi, na katika Sunan al-Baihaqi wa ghairihima, na vitabu vingine tumepokea bil asanid as-sahiha, kwa sanadi zilizokuwa sahihi. An Abdurrahman ibn Umar al-Qari, kutoka kwa Abdullah ibn Umar al-Qari, wa huwa bitashdidi al-ya'i, na jina hilo al-Qari linasomwa kwa kutia shadda, kwa kuikaza ye, al-Qari.
Annahu sami'a Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kwamba yeye alimsikia Umar ibn al-Khattab, Mwenyezi Mungu amwie radhi, wa huwa ala al-minbari, na hali ya kuwa yeye Umar yupo juu ya mimbar, wa huwa yuallimu an-nasa at-tashahuda, na hali ya kuwa yeye anawafundisha watu tashahud. Yaqulu, anasema, qulu, semeni, attahiyatu lillah, maamkizi ni ya Mwenyezi Mungu, azzakiyatu, yaliyokuwa mazuri yenye kutakasika, lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, at-tayyibatu, yaliyokuwa mazuri, as-salawatu, yenye kurehemewa, lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Assalamu alayka, amani iwe juu yako, ayuha nabiyu, ewe mtume, wa rahmatullahi, na rehma za Mwenyezi Mungu, wa barakatuhu, na baraka zake. Assalamu alaina, amani iwe juu yetu, wa ala ibadillahi salihin, na iwe juu ya waja wa Mwenyezi Mungu walio wema. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, na ninashuhudia kwamba Muhammad ni mja wake na mjumbe wake. Kwa hiyo mpaka hapo tunaona pamoja na kutofautiana haya matamko kule mwanzo, lakini utakuta kwamba huku mwisho lazima yanafanana. Hata kama kuna tofauti, basi tofauti itakuwa ndogo sana. Ile huku inakuja wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, sehemu nyingine inakuja wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Kwa hiyo haya ndio matamko ya tashahud. Kwa maana hiyo, mwenye kuswali kama ataleta hii tashahud akasema ashhadu an la ilaha illa Allah, akuleta wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, tashahudi yake itakuwa haikubaliki. Lazima ataje mtume, lazima ataje mtume. Kwa hiyo tunatakiwa tulete tashahudi kama ilivyo, kama tulivyoletewa na huyo aliyetuletea dini. Warawaina fil Muwatta, na tumepokea vile vile katika Muwatta ya Imam Malik wa Sunan al-Baihaqi na Sunan al-Baihaqi wa ghairihima, na vitabu vingine aidan vile vile, biisnadin sahihin, kwa sanadi iliyokuwa mzuri, an Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa Aisha Mwenyezi Mungu amwie radhi, annaha kanat taqulu, kwamba yeye alikuwa anasema, idha tashahadat, atakaposoma hiyo tashahud, attahiyat, maamkizi, at-tayyibatu, yaliyokuwa mazuri, as-salawatu, yenye kurehemewa, azzakiyatu, yenye kutakasika, lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, na kwamba Muhammad ni mja wake na ni mjumbe wake. Assalamu alayka ayuha nabiyyu, amani iwe juu yako ewe mtume, wa rahmatullahi, na rehma za Mwenyezi Mungu, wa barakatuhu, na baraka zake. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, na amani iwe juu yetu na rehma na juu na iwe juu ya waja wa Mwenyezi Mungu walio wema. La wa fi riwayati la wa fi riwayati anha fi hadhihi alkutub, hapana katika riwaya nyingine iliyo Inayotokana na maisha fi hadhihi alkutubi, katika vitabu hivi kuna attahiyatu, as-salawatu, at-tayyibatu, az-zakiyatu lillah, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Imekuja kinyume na vile ambavyo sisi tumezoea. Hadithi ya 129 nasema warawaina fil Muwatta'i wa sunani al-Baihaqi aidan bil isnad sahih an Malik an Nafi' an Ibn Umar radiyallahu anhuma annahu kana yatashahhadu fayaqul. Kutoka kwa Malik, naye Malik amepokea kutoka kwa Nafi', Nafi' naye amepokea hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Umar, Mwenyezi Mungu awie radhi, annahu kana yatashahhad, kwamba yeye alikuwa anakaa tahiyatu, fayaqulu, anasema bismillah, attahiyatu lillahi, as-salawatu lillahi, azzakiyatu lillah, assalamu alayka ayyuha, assalamu ala nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, shahidtu an la ilaha illa Allah, shahidtu anna Muhammadan rasulullah. Naona hii ni sura nyingine kabisa ya tashahud. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba haya ndiyo matamko ya tashahud. Hapa zimekuja riwaya nyingi ambazo zinaelezea tashahud. Anasema Sheikh, fahadhihi anwa'un min at-tashahhud, hizi ndizo aina za tashahud kama tulivyosoma hapo nyuma. Qala al-Baihaqi, amesema Imam Baihaqi, wathabitu an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na kilichothibiti kutoka kwa mjumbe wa Allah, rehma za Mwenyezi Mungu na amani ziwe juu yake, thalathu ahadithi, ni hadithi tatu. Hadithu Ibn Mas'ud wa Ibn Abbas wa Abi Musa al-Ash'ari. Zile hadithi za mwanzo zile. Haya ndiyo yaliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadha kalamul Baihaqi, haya yanayosemwa hapa, yaliyosemwa hapa juu ni maneno ya Baihaqi. Wa qala ghairuhu, na wamesema wengine, athalathatu sahihatun, zile tatu, zile riwaya tatu ni sahihi, zile za mwanzo, ile hadithi aliyopokea Abdullah ibn Mas'ud, aliyopokea Abdullah ibn Abbas na aliyopokea Abu Musa al-Ash'ari. Amesema athalathatu sahihatu, zile tashahudi tatu zile ni sahihi, ni sahihi, sahihatun sahihi. Wa asahuha, na iliyoko sahihi mno kuliko zote, hadithu Ibn Mas'ud, ni hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud. Zile zote tatu ni sahihi, lakini iliyokuwa sahihi zaidi ni ile ya Abdullah ibn Mas'ud ambaye anasema at-tahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu, assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hii ndiyo sahihi zaidi kuliko zote.
Waalam annahu yajuzu tashahhudu, najua ewe msomaji na ewe msikilizaji kwamba inaruhusiwa kisheria kuleta tashahud kwa biayi tashahudin shaa min hadhihi almadhkurat, kwa tashahudi yoyote aitakayo mwenye kuswali kutokana na hizi zilizotajwa hapa. Hadha hakadha, hivi hivi naswa alaihi Imamuna Shafi'i, ameyatolea maelezo, ameyatolea msemo wa wazi hayo Imamuna Shafi'i, imamu wetu Shafi'i, wa ghairuhu, na wengine, min alulamai, miongoni mwa wanawazuoni radhiyallahu anhum. Kwa hiyo Imamu Shafi'i, Mwenyezi Mungu amrehemu, na wanawazuoni wengine wamesema kwamba unaweza kuleta tashahudi yoyote kati ya hizi ambazo zimetajwa hapa. Wa afdaluha, na iliyo bora mno kuliko zote, inda Shafi'i, mbele ya Imamu Shafi'i, hadithu Ibn Abbas, ni hadithi ya Abdullah ibn Abbas, liziyadati fihi, kwa ajili ya nyongeza iliyokuwa ndani yake, min lafdhi almubarakati, kutokana na tamko lile almubarakati. Katika hadithi ambayo imepokewa na Abdullah ibn Abbas kuna neno almubarakat, neno ambalo katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud halimo, na pia katika riwaya ya Abi Musa al-Ash'ari neno hili halimo. Neno hili linapatikana katika zile hadithi tatu, linapatikana katika hadithi ambayo imepokewa na Abdullah ibn Abbas. Kwa hiyo ndio maana Al-Imam Shafi'i anasema wa afdaluha inda Shafi'i, na iliyokuwa bora zaidi mbele za Imamu Shafi'i hadithu Ibn Abbas, ni hadithi ya Abdullah ibn Abbas. Kwa nini hiyo hadithi ya Abdullah au yale yaliyotajwa katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas ni bora zaidi kuliko yale yaliyotajwa katika hadithi nyingine? Liziyadati fihi, kwa ajili ya nyongeza iliyo ndani ya hadithi ya Abdullah ibn Abbas, min lafdhi almubarakat, kutokana na tamko almubarakat, neno ambalo au tamko ambalo halipatikani katika hadithi zile mbili. Qala ash-Shafi'i wa ghayruhu min al-ulamai rahimahumullah, amesema Imamu Shafi'i na wengine miongoni mwa wanazuoni, Mwenyezi Mungu awarehemu, walikauni al-amri fiha ala as-sa'ati wat-takhyir, na kwa ajili ya kuwa jambo katika hizo riwaya, ala as-sa'ati walikauni al-amri fiha ala as-sa'ati wat-takhyiri, na kwa ajili ya kuwa jambo katika hizo riwaya lipo juu ya ukunjufu na uchaguzi au uteuzi. Ikhtalafat alfadhu ruwati, yametofautiana matamko ya wapokezi. Huyu kapokea hivi na huyu kapokea vile. Wallahu a'lam. Naona muda wetu umekwisha. Kwa hiyo kama kuna maswali taruhusu maswali machache, sababu kuna jambo naliendea. Leo itakuwa ndio mwisho wa darasa letu. Kwa hiyo tutafahamishana kama tutaendelea na Darsa inshallah baada ya Ramadhani. Naam, una rai? Naam.
Nikiangalia yaani kama